Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Frenki Mapolu Ganjis, katibu msaidizi wa tawi la Young Z Taifa, na hapa mbele yenu kuna wenzangu wa tawi, viongozi na wanachama wa tawi la Young Z Taifa. Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa mwitikio wenu mkubwa kwa ajili ya kuja kwenye tukio kubwa la tawi kubwa na bora Tanzania kwa sasa kwenye klabu ya Young Africans ambao ni tawi la Young Z Taifa. Tunaenda kuzindua jambo kubwa ambao kimsingi watu wanapaswa kujua nini ukubwa wa tawi letu. Sasa bila kupoteza muda, ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa tawi letu aweze kuja kuendelea kutoa ufafanuzi wa jambo gani hilo ambalo tunaenda kulizindua kama Young Z Taifa, na kimsingi wanachama wetu wawe na uwezo wa kuweza kufahamu zaidi. Mwenyekiti.
Habarini za mchana ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Kwa majina naitwa Engineer Said Ali Msanga, mwenyekiti wa Young Z Taifa. Siku ya leo ndugu waandishi wa habari, tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha tawi letu la Young Africans ambao ni Young Z Taifa. Unapoongelea Young Z Taifa, unaongelea wanachama wote wa Young Africans wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Klabu ya Young Africans iliona kuna haja ya kuanzisha tawi la vijana kwa malengo mkata tawi la vijana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. We all know vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo sisi tuliona kuna haja ya kuanzisha tawi la vijana ambao wenye ubunifu, ushawishi na nguvu mpya kwa ajili ya maendeleo ya Young Africans ya kesho na michezo kwa ujumla nchini. Sasa ndugu waandishi wa habari, leo hii tumekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kutaarifu umma wa Tanzania kwa kwamba yeyote ambaye anahitaji kujiunga na tawi bora la vijana nchini anatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 29,000 kwenye account rasmi za klabu ya Young Africans, then atakuwa tayari amejiunga moja kwa moja na tawi la vijana wa Young Africans, I mean Young Z Taifa. Ajenda yetu ya pili ni uzinduzi wa pati yetu ya vijana wa Young Africans. Pati yetu ya vijana wa Young Africans itafanyika siku ya Jumapili, Septemba 14. Location tutatoa hapo baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Twitter. Ajenda yetu ya tatu ni kutambulisha tuzo zetu ambazo tumeshinda. Hapa mkononi tuna tuzo ya kwanza. Tuzo hii ni ya tawi bora katika miongoni mwa matawi yaliyosafiri na timu pamoja na matawi yaliyoshiriki mechi nyingi uwanjani kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wachezaji. Tuzo ya pili ni tuzo ya tawi bora, yani tuzo ya tawi bora, tawi namba 1 kwa matawi yote nchini ya Young Africans. Sasa ningependa kutoa shukrani za kipekee kwa wanachama wote wa Young Z Taifa kwa ushirikiano wao tangia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu uliopelekea kushinda tuzo zote hizi. Pia nitoe wito kwa vijana wote wanaopenda michezo nchini, nikimaanisha mashabiki wa Young Africans kujiunga na tawi letu Young Z Taifa. Shukrani zingine nitoe kwa mdhamini wetu mkuu ambaye amekuwa akitufadhili katika safari zetu za kwenda mikoani kwa ajili ya kuipa support club yetu ambaye ni Master Rim.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wanaotuangalia. Kwa majina yangu naitwa Jessica Lucian. Kwa majina yangu naitwa Jessica Lucian, ni digital manager msaidizi kutoka tawi la Young Z Taifa.
Nia na dhumuni la kuwa hapa siku ya leo ni kuhamasisha na kuipa nguvu timu yetu. Kwanza kabisa tunatakiwa tuhudhurie uwanjani, yaani kesho ndo ile siku ya mwananchi. Wananchi wote, uwe Young Z, uwe tawi lolote, tunawakaribisha uwanjani. Kama tunavyoona timu yetu inapambana sana kwa ajili ya wananchi wake, basi hivyo tunaomba mfike uwanjani. Na pia jambo lingine na la mwisho kabisa ambalo naweza kuhamasisha ni siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa ni pati kubwa sana, pati ya mabingwa ambayo itafanyika sehemu tutawapa kama surprise. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Young Z Taifa. Asanteni. Jambo lingine ningependa kuhamasisha kwamba siku ya pati yetu kutakuwa na kiingilio kimoja tu. Kiingilio hicho ni kadi yako ya wanachama ambayo utakuwa umeilipia kwa muda wa mwaka mzima. Kwa yule mwananchi ambaye utakuwa na kadi yako itakuwa ni shilingi 24,000. Kwa yule mwananchi ambaye ndio utakuwa unataka kujiunga na tawi la Young Z tunakukaribisha sana, ni shilingi 29,000 tu. Kwa wadada wa kwanza watakaowahi 50 tunawaingiza bure. Karibuni sana.
Mchana. Kwa majina naitwa Engineer Ayubu Joseph Jackson, ni digital manager pia kutoka Young Z Taifa. Siku ya pati yetu sisi sio wachoyo. Kama as we know, sisi ni tawi bora la Yanga msimu huu 2024-2025. Tunawakaribisha pia wale matawi mengine yote. Pia naomba niongezee hapa, naona ndugu zangu walisahau. Baada ya siku ya mwananchi tutawatangazia rasmi, tutakuwa na tour chuo kwa chuo ili kuongeza vijana, kuwapa hamasa ya kuja kuisupport timu yetu ya Yanga. As we know, vijana ni wengi sana katika nchi hii. Tutakuja pia na tuzo zetu, tutatembeza kuonesha kwamba sisi ni tawi bora na mikakati yote yetu ya mwaka wa msimu mpya wa 2025 2026 tutapita tukiwatangazia wanachama wote ambao wanawiwa kujiunga na tawi la Young Z Taifa. Pia bila kusahau katika hizo tour tutakuwa na makombe yetu yote ya msimu wa 2025 ambao tumeyashinda. Tutapita nayo yote kuonesha mafanikio tuliyoyapata msimu uliomalizika 2024 2025. Baada ya kumaliza yote hayo, naomba nimkaribishe mdhamini wetu mkuu Master Rim aje atoe neno lake. Karibu, karibu boss.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Suleiman Ali, nikiwa kama meneja wa kampuni ya Masterim, pia ni mdhamini mkuu wa Young Z Taifa, nikiwa kama mdhamini mkuu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunawaasa ndugu wananchi wa Yanga na pia wa Young Z Taifa, jambo kubwa la kwanza ni kuisupport Yanga African, timu yenye mafanikio na makombe mengi. Yaani hilo halitapingika, yaani huo ndio ukweli, achana na viswaswadu, yaani huo halitapingika. Kwa hiyo pia jambo jingine ambalo linaenda kutokea katika siku ya wananchi Yanga Day, siku ya Ijumaa, tunaomba kwa dhati wanachama wote wa Yanga wajisajili na Young Z Taifa, wafike uwanjani kwa wingi, tuujaze ule uwanja mpaka ule uwanja useme basi. Yaani useme mimi natosha, lakini sisi tutajazana mule mpaka watu waone pale patawaka moto. Yaani na makombe yote yatakuwepo uwanjani pale. Yaani hakuna cha kutuzuia sisi pale tusiujaze uwanja. Na jengine katika sherehe yetu ya Young Z ambayo itafanyika, tunaomba tuhudhurie kwa wingi na pia tujisajili na Young Z Taifa kupitia kadi za wanachama, na jambo ambalo litaenda kupelekea kuwa na mafanikio makubwa katika klabu yetu ya Yanga Africa. Hilo halitapingika na tutaujaza ule uwanja, wakitaka watupe na mwingine, ule wa Uhuru pia tutajaza, wakitaka watupe na mwingine tutajaza. Maana ile timu ya Kiswaswadu haiwezi kufika pale. Sisi ndio timu pekee ambayo ina makombe mengi ya ligi, ina kila kitu. Yaani hakuna ambacho tumeacha. Yaani hilo litabaki. Nikiwa kama mdhamini mkuu nitaendelea kuidhamini Yanga na nitaendelea kuisupport kwa hali na mali, kwa jasho na damu. Young Z Taifa oye!
Oye.